Akashikilia tumbo akaombewa, ikapona instantly. Huyo mama akapatia pasta 5000. Alinunua kiatu ama hakununua? You must understand the secret of giving. Na Mungu nimekuambia, hata kuambia utoe ati kwa sababu uko na kitu umeweka. Ha, Mungu haendangi na hiyo formula. Mganga akitaka utoe, akikuja kwako anaangalianga yule ng'ombe kubwa anatokanga maziwa mingi. Anakuambia sasa miungu yangu inaniambia utoe yule ng'ombe. Amemaliza. Utatoa hapa, utatoa? Utatoa. Haleluya. Lazima wapendwa tuelewe na siri ya kutoa. Amen. Sasa that is the principle of blessing of the Lord. Hakuna principle ingine. Wakati Mungu alitamani tuweze kurudi mbinguni, kwa sababu tulikuwa tumefukuzwa katika shamba la Eden, alitoa mwanae wa pekee amwaminie asifanye nini? Asipotee, bali yawe na nini? Na uzima wa milele. Kwa hivyo uzima wa milele tunapata tukiwa hapa duniani. Wangapi wanakubaliana na mimi kama uzima tunapata tukiwa hapa duniani? Amen. God bless you. The moment you believe Jesus, you get the everlasting life ama eternal life. Hallelujah. Nataka kufundisha hizi. Sijui kama kuna mtu ako na swali kuhusu madhabahu ya Mungu, the altar. Swali lolote. Bwana asifiwe. Swali yeyote. Basi ujue siri ya kubarikiwa ni kufanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Mungu amesema. Mungu anasema hivi. Mungu anasema hivi. Haleluya. Tulienda mahali pengine kuna lazima sasa pia na ujifunze pia kusikiza sauti ya Mungu. Nitawafunza kusikiza sauti ya Mungu. Kuna wahubiri manabii wengine na teveni wakikuja kwako kwanza wanaangalianga zile vitu ziko hapo. Hapa kuna TV kubwa. Niliambia Mama Gabriel, nisiwahi kuta manabii hapa. Sababu watakuja kundai kile au wanadai kile wanaona kwa macho. Kuna TV, hii kabati ni mzuri, hii carpet ni mzuri. Dada, Bwana anasema tuombe. Funga macho. Hii TV Mungu anasema upatiane, upatie, patiana, usipopatiana sasa sijui kutakuwa mtoto. Mungu anasema ile carpet utoe. Hiyo ndio hiyo carpet ndio inaletanga magonjwa hapa. Unaona zile mangoli, unaona zile, unaona zile makoma mwiko huwa zinaletwa na hiyo, na hiyo ni uchawi. Mungu anasema utoe, upee mtumishi wake apeleke. Patia, toa, toa, toa. Anasema huyu ni Mungu anaongea. Na unalala. Mungu anasema, Mungu mgani? Mungu mgani? Mungu mgani? Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wapendwa, mkuwe macho, msifanye kuwa maskini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Au unakutana na mtu town, unatembea, hey, sister, habari yako nzuri. Wewe ninaona kwenu kuna shida mingi sana. Si kuna siku ambayo uko nyumbani, wakati ulikuwa nyumbani ukiwa mdogo ulichapwa sana na mama yako. Nani hakuchapwa na mama yake? Nani hakuchapwa? Haleluya.
Amen.
Unaona? Unaona kuna siku ambao ukiwa shule ulikosana na mtoto, mkapigana, mkapigana, mlipopigana huyo mtoto akakasirika akakwambia ataenda kuambia mama yake. Unakumbuka kuna siku nilipigana na mtoto. Sasa anakuambia huyo, sasa anajaribu kuvuta akili zako. Anakuuliza, unaona ile mti imemea hapo kwenu? Hajui imemea wapi, anataka umwambie. Ile mti imemea hapo kwenu. Ile mti, kuna mti imemea pale karibu na kando ya nini, ya fence. Hiyo kuna vitu zimewekwa hapo na ndizo huwa zinasababisha kuku wenu kukufa na hata wanakuliwa na mwewe. Kuna mahali wapi kuku zitakufa siku mwewe akose kukula, na hiyo ndio chakula yake. Lazima uelewe na sauti ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Nitawafunza kusikiza sauti, kutofautisha sauti ya Mungu na ya shetani, kwa sababu watu wengi walisikia sauti ya shetani.
Uliza jirani yako, ulisikiza sauti ya shetani hapo ulisikia ya Mungu? Haleluya. Unajua kuna kijana aliambia pastor, pastor, mimi nimeishi kuomba Mungu anibariki na mke na Mungu bado hajanibariki. Sasa kwa sababu umeitwa kwa Charlie ukahubiri, nitaenda na wewe na wale wasichana wote watakuja hapo. Mungu akikosa kunipea nitajichukulia. Ndiyo utachukua, lakini atakusumbua, sijui utapelekea nani hiyo shida. Amen. Lazima ulali kusikia sauti ya Mungu. Wacha niwaambie wapendwa, sauti ya Mungu si ya hivi hivi. Hey, hey, hey. Oh, be careful. Be careful. Ama uone mtu labda ameongeleshwa na Mungu akaenda akatoa kitu kubwa, na wewe uchukue yako useme hata mimi Mungu ameniongelesha. Sababu watu wengine ni kama wako na kichaa, wanaenda na motive. Don't move with motive. Go with the voice of God. Hallelujah. Sasa sitakosa kuwafundisha tofauti kati ya sauti ya Mungu na ya shetani. Utakuta hiyo siku utakuta kuna sauti mingi ulifuata ya shetani. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Now, sasa wakati Israeli walipotoka Misri, walipoenda katika mji wa Israeli, Mungu aliwabariki na chakula na matunda. Kama Isaka alibarikiwa na chakula na matunda ya kila aina. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa watu wengi wanauliza, unajua, wacha niwaambie, kuna watu wanakuanga na maswali. Hata saa hizi kuna mtu ako na maswali hapa. Sasa hii maembe ni ya nini? Sasa mayai, sasa kitunguu ni ya nini? Hii na mkate. Na mwingine anasema mkate tutakula tukimaliza. Na makwazi. Sasa nitawafundisha na tutaanza na mayai. Shika kitabu yako mzuri. Nitakufundisha siri ya hizi vitu. Na ninajua if you follow, God will bless you. Amen. Number one, andika egg, spiritual meaning of egg. Wakati utaota ndoto ukiona ukikula mayai ama utaota ukiona mayai, utajua ni ya nini. Egg, umeandika. It symbolizes paternity, fertility, not paternity, fertility or resurrection and eternal life. It symbolizes fertility, resurrection and eternal life. Hii wakati utaota na mayai, ujue kuna vitu zako zilikufa na Mungu anataka kuzifufua. Resurrection, paternity, resurrection and eternal life. Ama ujue Mungu anakukumbusha kutubu ndio uweze kupata uzima wa milele. Another thing, hii mayai, it determines the glory of someone in life. It determines the glory of someone's life. Ina present utukufu wa maisha ya mtu na ni mtu aliye hai. Amen. Sometimes enemies understand the concept of the egg. Si nimewaelezea yule mzee wa Mombasa. Wakati mwingine watu wa shetani wanaelewa na maana ya mayai. Sasa ndio maana unaona witch doctors wakati wanataka kutibu mtu, they ask for the egg. Sawa sawa, wanaulizanga mayai as a part of sacrifice to make the evil decree work faster. Hii wakati inatumika na mganga inasababisha zile miujiza zake ambazo anafanya kufanya kazi kwa haraka, kwa sababu ina resemble resurrection, na resurrection haihitaji muda, inahitaji tu Yesu kusema Lazarus come out, anaamka. Resurrection inahitaji tu Yesu aseme now je, receive your blessing, unapata baraka sana. Amen. Another thing ni kwamba this is a very serious matter ya hii serious matter because wakati mwingine Mungu alitumia kuumba mayai kuonyesha destiny ya maisha ya mtu. Kwa hivyo ina resemble destiny. Your destiny towards your life. Why? Kwa sababu mayai kitu cha kwanza huwa inafumua. Si ni kweli? Inafumua hii. Huwa inafumua. Lakini hii mjue ni ile, si zile original. Kuna zile original kienyeji. Amen. Andika Isaiah chapter 10 verse 14. Utapata hapo. Mtu mmoja afungua tusomee. Isaiah chapter 10 verse 14. Quickly. Mtu mmoja afungua tusomee. Soma Isaiah chapter 10 verse 14. Nasema nini? Isaiah chapter 10 verse 14. Soma Ken.